Tumeona wananchi jioni wako kwenye soko la pamoja barabarani. Hivi umefanyaje mpaka wananchi wengi namna hii wanafanya biashara zao kwa amani na utulivu?
Kwanza ni mazingira ya usalama yaliyopo yamewaongezea wananchi wa Kigoma fursa za kufanya kazi kwa masaa mengi pasipo hofu ya vitendo vya ukatili au vitendo vya uhalifu. Ndio maana unawaona ikifika saa 1, saa 2 wako sokoni, wanauza migebuka, wanauza mazao ya mashambani. Na kwa hiyo hapa Kigoma sisi tunakula vyakula fresh. Tumetunza friji zetu kwenye store, tutakuja kuzitumia pengine huko mbele au tunataka tuziuze, kwa sababu kwa kweli Kigoma tangu Mungu alipoiumba hatujawahi kupata tatizo la upungufu wa chakula. Kwa hiyo tunatumia hizo fursa pia kwa sababu ya ukubwa wa soko, kwa sababu ya diplomasia ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais ameongoza duniani kote katika kuitangaza nchi yetu, na sisi pia Kigoma tunatelezea kwenye fursa hizo hizo ili wanaotuzunguka waje tufanye nao biashara. Na sasa hivi mazingira kama nilivyosema yameboreshwa, kwa hiyo unawaona tuko tunachangamka, wananchi wetu wako bize wakitafuta pesa za halali kutokana na biashara na kilimo na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya.
Sisi ni Tanzania.